Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video hii ambayo Diamond Platnumz bwana ameweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram ambayo alikuwa ikimuonesha Zuchu akiwa Pangani huko by the way. Sasa Zuchu bwana alivyokuwa amevaa, watu wamekuja hapa na kuanza kumdisi kweli kweli na kudai kwamba Zuchu atajua lini kuvaa jamani. Zuchu atajua lini kuvaa jamani, kwa sababu Zuchu kila ambacho anakivaa watu wanaona kama anakosea. Kila ambacho anachokivaa watu wanaona kama anakosea. So watu hapa wanahoji kwamba Zuchu atajua lini kuvaa jamani. So kuna hii video hapa ambayo hapa kaja akasema kwamba naomba niwe stylisti wa shogangu, maana hii ni kasheshe jamani. Huyu akaja akasema anatia aibu sana, kwa sababu kwamba hata wewe unatia aibu vile vile, kwa sababu kwamba haiwezekani niwe single halafu wao wana enjoy. Huyu akaja akasema aibu kwa nani wewe mbuzi? Huyu akaja akasema huo ni wivu tu, kwa sababu kwamba hivi mna nini lakini nyie, kwa sababu kwamba sio kwa ubaya, lakini Zuchu hajui kuvaa, kwa sababu kwamba bwana ndo kamposti na mashabiki zake tunampenda, aibu kwa nani? Yakaja akasema pia kwamba mijitu mingine sasa shobo tuna comment za watu nyo. Yakaja akasema halafu funga shungi kwamba halafu funga ushungi wako huo kwanza, ya humu huyawezi, hebu koma na komwe lako hilo. Yakaja akasema kwamba mimi Zuchu nashindwa, anasema kwamba mimi Zuchu namshinda kuvaa ise. Yakaja akasema una tuzo ngapi za fashionista? Yakaja akasema ninazo 10. Kwa sababu kwamba pale ambapo nikaenda kukagua mavazi ambayo unayavaa alafu nikakuta ni kituko, nimecheka sana. Kwa sababu kwamba kwa hilo anasema kwamba kwa hilo li just run lako. Yakaja akasema kwamba sasa si at least mimi naonekana jamani. Anasema kwamba kuliko Zuchu ambavyo anavaa lakini hapendezi hata. Naona bwana. So huyu hapa anasema yeye kwa jinsi tu alivyo anamshinda Zuchu kuvaa. Yeye kwa jinsi tu ambavyo alivyo anamshinda Zuchu kuvaa. Kwamba yeye akivaa anaonekana, lakini Zuchu ni kituko kweli kweli. Yeye akivaa anaonekana. Ndio haya bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli Zuchu atafute mtu wa kumsimamia kwenye swala la mavazi, aache ubahiri. So maana yake watu wanaona kama Zuchu ubahiri eti. Kwa sababu kwamba kama house girl cha hao wanyama, kama ka house girl cha hao wanyama. Kwa sababu kwamba nasemaje huyo? Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mbavu zangu mie jamani. Huyu akaja akasema acha ushamba wewe Zuchu, uko very perfect na hiyo fit. Actually she is on point. Yakaja akasema yeah, she is looking good. Yakaja akasema kwamba yeah, actually I think I can dress like that. I don't know why they hating. Yakaja akasema pia kwamba huku Insta hakuna mtu mwenye wivu kama wewe, sijawahi kuona. Kwa sababu kwamba tatizo wa bongo jamani, hamjui unyamwezi fulani hivi wa kizungu. Vaa wewe vijora vyako, mwenzako mwacha avae kinyamwezi zaidi. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba unaumia sana. Anasema kwamba unatamani Diamond Platnumz yawe anatoka na wewe, lakini ndio hivyo, haiwezekani. Huyo akaja akasema pia kwamba Madam Stylist, kuna wengine wanajipenda tu walivyo, hawana haja kuweka mambwembwe mengi. Yakaja akasema Zuchu anajiamini na anachokivaa anajikubali. Ulitaka avae vijora, mumkome Zuchu wa watu. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu hapa akaja akasema kwamba wewe nyani mzee, mkome Zuchu amependeza kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba yani ni kachumbali, akaweka emoji ya kucheka. Kwa sababu kwamba kachumbali ndo inakuaga hivyo. Anasema kwamba basi mimi sijui. Yakaja akasema vaa dara zako na matometo yako mwenyewe. Matometo ndo manini tena jamani? Anasema kwamba staili ya Zuchu beyond hiyo. Kwa sababu kwamba Mungu wangu nilijua ni askari wa wanyamapori.
Yakaja akasema pia kwamba ulitaka avae kama Miss Tanzania kwenye National Park. Anasema kwamba hiyo ila wabongo bwana, sisi ni washamba sana ise. Yakaja akasema kwamba jistaili kwanza, kwamba jistaili kwanza bwana wako awache kudanga jamani. Yakaja akasema ulitaka avae nini labda. Kwa sasa kwamba kama una nyumba yako okay. Yakaja akasema kwamba we naye hebu tuache bwana. Huyu akaja akasema kwamba haya wenye content zao wamerudi, wambea kazi kwenu.
And here we go.
Mtoto nimemleta Pangani.
Hii ndo
Yes, baby una enjoy?
Sana.
Yeah, okay, hii ndio Pangani.
Pangani kuzuri, Pangani
Lukuga.
Yes.
kunono.
Hapa tuko Pangani kama unavyoona, twiga ndo wale pale.
Mheshimiwa, tuko chimbo lako.
Sasa star huyo.
Huyo ambaye mnamuona rangi iko tofauti na wanyama na wenzake, huyo ni mzee.
Ah.
So umri unapokuwa unaenda, hadi anapokuwa na umri mkubwa, rangi inabadilika, inakuwa dark brown color.
Nikajua bakajibrand hapa akajipitisha saluni. Bibi kataka kushuka kutafuta content. Sijashuka bado. Hawa wanyama nitaona hapa hapa.
Mbele, yani ushapita tena mbele kuna kama unaenda
Haya. Naenda kupokea mwenge Pangani. Sasa haya ndo njiani.
Wewe nipige picha na Simba.
Bibi ametaka kwenda kuchukua content tena naonesha. Billnass pamoja na Jinako naye ameshuka kwenda kule.
Sio leo, ni kazi nataka ufanye kesho alfajiri, kwa sababu wewe muda ushakwenda na mimi nataka zikifika tu zifanywe kazi, sababu ukifika pale hamna mtu kuna, yaani kazi ambayo nataka iwe kazi yako ya kwanza kesho ukiamka na wahi.
Wana moyo mgumu sana hawa baba. Hold on. Guys, come to this is Pangani in Tanzania.
Nitakupa namba ya mtu ambaye utakuwa unawasiliana naye kwa ajili ya kuzipokea.
If you come here, you can have this experience.
Mimi kulipata kwa
If you come to Saadani, okay, this park called Saadani. It's in Tanzania, it's close to Bagamoyo. So, but for us, we're heading to Pangani.
Ndio nasema hivi, ndio tushakubaliana hapa, nitazichukua leo, nitaanza nazo.
We have a special event there. And here are some of celebrities are taking picture because we are heading to Pangani. Mheshimiwa Waziri naye ka mstari wa mbele.
Yule maana yule mzee wao yule. Cheki wanavyokimbia kwa slow motion.
Dani hiyo baba.
Yaani Saadani sio mchezo.
Afu kuna mtu anajibrandi taratibu ana mbio.
Muone yule si ndo Slay Queen.
Eh bana, angalia nyato.
Yako.
Simba anaenda kwa jamaa
Tunaenda.